Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Watu tumekuwa watu wa ajabu. Tumekuwa watu wa ajabu. Leo Waislamu waliopo hapa Tanzania wangekata 5% tu, wala tutaki 9 sisi. 5% tu zikapatikana pesa za 5% na kila mfanyabiashara na kila ambaye anafanya kazi akaingiza pale 5% ya kipato chake ndani ya akaunti maalum. Wala hiyo akaunti msimpe mufti, tumtengeneze mtu mwingine, tutengeneze akaunti maalum, tuwape watu wa maalum, lakini waripoti kwa mufti kutoa maelezo kwamba mufti, mpaka sasa hivi tuko kadha kadha, wataalamu kweli kweli waliobeba, na tunao katika mambo ya uchumi, tunao Waislamu. Alafu hizo pesa tutakazozikusanya, JAI isingepata tabu shekhe, asingepata tabu, na taasisi nyingine zote isingepata tabu. Si mfuko ule, tunataka hospitali, ingejenga hospitali. Tunataka kujenga hospitali kwa ajili ya kina mama, waende wakajifungue kule, matatizo yao wakayalanie kule, wapate madaktari wanawake wawatibu, kama mwanamke anamtibu mwanamke mwenzake kule. Ndani ya 5% tungejenga, lakini tumekaa tu muntadhirini. Kazi yetu tu, kazi yao kuangalia na kungojea ngojea, oh, Waarabu walete. Waarabu wa nini wenyewe na matatizo chungu mzima? Syria na tabu, nani ana tabu, Yemen kuna tabu, unataka kuomba wale. Nyinyi mko wapi? Ndio Uislamu aliowacha mtume huo. Mtume ameomba nchi gani? Mtume ametengeneza utaratibu maalum na Qur'ani imetengeneza utaratibu maalum kuhusu swala zima la uchumi. Ndio maana kuna zaka, sehemu ya kwanza hiyo ya uchumi. Kuna sadaka, kuna tabarru, kuna hiba. Vitu vyote hivyo, kuna wakfu. Vitu vyote hivyo ni uchumi mkubwa sana. Na ulishaonekana kwamba uchumi huu utawafanya watu moja kwa moja hawawezi kupata tabu Waislamu. Wanyonge, wagonjwa, wenye kufuata kufanya maoperation makubwa, wanatakiwa kupelekwa India, wapi? Watapelekwa, tuna mfuko. Lakini kwa sababu hatupatani, hatukubaliani, ukieleza neno kama hilo atokea mtu mwingine jahilu murakab, anakuja kuzungumza, hiyo itawezekana wapi bwana? Watakula na hivi na nini. Yaani kila siku hatuna akili ya kufanya mambo tu. Kila siku hatuna akili. Sasa siku gani tutakuwa na akili basi? Tunatarajia Uislamu wa Tanzania uweje kwani? Uweje? Na huo uchumi tunaozungumza katika Uislamu, niacheni niseme kidogo, niacheni niendelee kusema kidogo. Niacheni kusema kidogo. Mimi nimeacha kikao watu wanasubiri, lakini wacha niseme kidogo. Sisi tunatarajia Uislamu huo utaupata kutoka kwa nani? Uislamu namna tutaupata kutoka kwa nani? Alafu ndani ya ile population ya Waislamu hapa Tanzania tunao wachumi, tunao madaktari. Mimi na kakangu ni mwalimu chuo kikuu. Nina taarifa nyingi tu. Tunao wachumi, tuna nani, tuna kila kitu. Wanatosha kabisa wachumi tuliokuwa nao kuutengeneza uchumi wa Kiislamu. Sisi baraza sasa hivi tunatengeneza ile database. Sasa hivi. Hata nyinyi JAI nani watu wote itabidi lazima tuwaelewe. Ili tujuane. Tuangalie njia za kuweza kupata misaada. Kuweza kujisaidia sisi wenyewe. Mtume sallam alipojiliwa na mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, sadaka hii nataka kuitoa, nafanyaje? Mtume alimweleza neno moja tu, ibda binafsik thumma man ta'ul. Ibda binafsika, jianze mwenyewe. Jianze mwenyewe. Thumma man ta'ul, kisha anayekuhusu. Jianze mwenyewe alafu anayekuhusu. Msemo huu wa Mtume, jianze mwenyewe, manake kila jambo anza mwenyewe. Hata tukitaka msaada kando, iwe sisi wenyewe tushajisaidia hapa nchini, tushajichangisha, tushafanya hivi, nayo inawezekana. Sikia kiasi cha kuacha tu. Tuna slogan moja ambayo tumeanzisha baraza, inasema jitambue, badilika, wacha mazoea. Hii ilikuwa ina maana kubwa sana, inaingia kila sehemu hii slogan. Hata kwa wanao wewe na familia yako, jitambue, badilika, wacha mazoea. Ukiingiza pale kwenye familia yako utaona inafanya kazi kubwa sana. Sasa hii familia ya Waislamu Tanzania kama itajitambua, itabadilika. Mwenyezi Mungu alisema laqad Allahu liyughayyira ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tafsiri yake katika Kiswahili chetu cha Kimnyanjani inasema hivi: hakuwa Mungu ni mwenye kuwabadilishia watu hali mpaka wabadilike wao wenyewe. Mungu habadilishi hali za watu katu abadan. Usije ukategemea kama Mungu atabadilisha hali mpaka wewe ukubali kubadilika. Tunaelewana jamani? Lakini usije kama Mwenyezi Mungu inshallah atatuletea. Aleti. Hana system hiyo, hana mfumo huo katika kuendesha mambo mpaka ubadilike wewe mwenyewe.
Ndio Mwenyezi Mungu atabadilisha. Kwa hiyo kama hatukubadilika katika mambo ya kuacha kufarakana, kuacha hivi magomvi, ujinga, kama hatukubadilika hapo, tusitegemee maendeleo ya sampuli nyingine yote. Huu ujumbe nauzungumza kwenye JAI, lakini nataka uenee nchi nzima. Najua vyombo vya habari vitapeleka sehemu mbalimbali. Uenee kwa Waislamu wote waelewe kwamba hatuwezi kupata maendeleo kwa mtindo huu tulionao wa kufarakana farakana na vitu vidogo dogo. Alafu Waislamu watu ajabu sana. Eti mambo ya misikiti misikiti tu. Yaani katika msikiti mchango kapu ile ndio watu wanauana, wanafanyaje? Sasa ni mambo ya kuangalia. Yaani wewe una akili unaangalia mambo ya msikiti. Msikiti unawekwa watu maalum kuendesha na unatengenezewa utaratibu maalum wa kuweza ule ule msikiti kuwa ni kituo cha kuweza kupata income. Ndio namna hiyo, lakini sio watu anakaa mtu anafanya hivi nini, waje mtu ameingia administration hapa hamna, si management. Lakini ukimwangalia yule mtu amepata redundancy kazini kwake juzi. Watu wamekaa vizuri hapa miaka karibu 10 hawajagombana. Yeye mtu mmoja tu baada ya kuachishwa kazi kaja msikitini, sasa anaanza kuswali swali sababu hana chochote. Anawavuruga watu wa msikitini mpaka msikitini watu hawapatani. Ukimwambia management bana, akamwambia management ya Kiislamu inasemaje? La lahu wala alayhi. Hajui chochote maskini. Kwa hiyo jamani Waislamu na wanajai kidogo nilipata jazba kwa sababu mimi naona kwa nini sisi Waislamu tunakuwa nyuma. Mimi nina tabu kidogo katika moyo wangu. Kwa nini tunakuwa nyuma? Nina swali moja nalishangaa, nini ufumbuzi wake uko wapi? Lakini nimeona ufumbuzi wake uko katika mshikamano, katika kujenga umoja, katika kujenga mapenzi na upendo. Tuondoshe zile tofauti ndogo ndogo na tuziweke nyuma ya migongo yetu. Tuwatumie wataalamu. Kwa mfano JAI mmefanya jambo moja kubwa sana, Mheshimiwa Amiri Yahaya mmefanya jambo kubwa sana kuwatumia wadau mbalimbali. Kuna wadau wote, lakini kuna jamii bora, kuna wataalamu. Ndio tunavyotaka. Sisi kwenye baraza siku zote tunasema tuwatumie wataalamu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahlu dhikri hapa sio wale watu wa kumtaja Mungu. Ahlu dhikri ni mtaalamu aina yoyote ambaye anajua kulielezea jambo kuliko wewe. Wewe acha kulielezea. Kazi unayotakiwa kufanya ni kumchukua mtaalamu alieleze yeye. Hiyo ndio inavyotakiwa. Wewe unajua mipango, njoo utupangie. Wewe unajua uchumi, njoo utengeneze uchumi. Wewe daktari, elezea. Kwa sababu sisi ni mashehe sasa hivi tumesoma mambo ya dini. Wewe mtaalamu wa uchumi, mtaalamu wa kupasua watu ngiri nini, wewe usizungumzie dini, hukusoma. Tuachie sisi wataalamu wa dini. Na sisi wataalamu wa dini mambo ya udaktari, mambo tusizungumzie. Yaani utakwenda kumchukua mufti umpeleke kwenye operations ataua. Amba sheikh kasoma nimpeleke, utamkuta mtu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lazima awe ni mtaalamu aliyosoma jambo lile. Kwa hiyo katika uchumi hivyo hivyo, katika kila jambo hivyo hivyo, katika kila jambo hivyo hivyo, mtaalamu wake mwenye kuhusika na pale ndio apelekwe. Na nyinyi katika dini tuulizeni sisi. Ndio ambayo tumetakhasas, tumespecialize, tumetabahar katika mambo ya ilmu za dini, tutakwambia hilo silo na hilo uliloambiwa wewe sio. Hayo maneno hayo ni vitu vingine, kwa sababu ndio bahari yetu. Lakini na sisi tuwatumie wataalamu. Kwa hiyo wito kwa mashehe, maustadhi, maimamu, viongozi wa dini, wawatumie wataalamu katika mambo yetu. Tutaondoka hapa tulipo, tutakwenda kwenye daraja nyingine. Baada ya kuzungumza maneno haya marefu lakini yenye faida na ambayo insha Allah taala Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kupitia JAI tuweze kufanikiwa katika kila jambo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.